Shindwa, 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 usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Haleluya. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Haleluya. Usiyeshindwa, shindwa, shindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Haleluya. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa ni wewe Mfalme, usiyeshindwa ni wewe Bwana wa majeshi. Wewe ni Mungu unayeyaweza mambo yote Mfalme, ni wewe Mungu utiye nguvu, usiyeshindwa Baba, ni wewe Mungu usiyeshindwa siku zote Bwana, unayeweza mambo yote Mfalme wa amani, na yote yako chini yako, nawe ndiwe uliyemweza wa yote Bwana. Haleluya. Usiyeshindwa, shindwa, shindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Haleluya. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, haleluya. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu unayeweza mambo yote Mfalme. Wewe ni Mungu uwezaye kutenda matendo makuu ya misalaba. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Wewe ni Mungu ambaye yote yako chini yako Mfalme. Umezimiliki enzi, unatawala ulimwengu wote. Wewe ni Mungu uliye mwema, uliyemweza wa yote, uliyeketi mahali pa juu kabisa palipoinuka, unayerehemu, unayesamehe Bwana, unayesafisha. Ni wewe Mungu usiyeshindwa, ni wewe Mungu unayesafisha, ni wewe Mungu unayeinua hata vilivyo vinyonge, ni wewe Mungu unayevitumia hata vile vilivyo vinyonge, ni wewe Mungu unayeweza kila kitu Bwana. Haleluya. Usiyeshindwa, usiyeshindwa Bwana, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 usiyeshindwa Baba, usiyeshindwa, usiyeshindwa, shindwa, shindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Mtakatifu, Uliyeinuliwa juu sana juu ya mataifa yote, na mkono wako umenyooshwa tena ni mtakatifu juu ya mataifa yote. Nikinyenyekea mbele za kiti chako cha rehema, wewe ukiwa umeketi katika kiti chako cha enzi, ukitawala na kumiliki mataifa, ukiangalia kazi chini ya anga la utukufu wako, heshima na adhama ziko mbele yako, utajiri, enzi yote na mamlaka vinakuzunguka. Malaika na majeshi ya mbinguni yote na watakatifu wote walioko duniani wanakusifu na kulihimidi jina lako takatifu, wakisema, wastahili, wastahili wewe uliyechinjwa na kumwaga damu yako katika ule mlima wa Golgotha, ukajitwalia taifa takatifu, ufalme wa Mungu, taifa teule na urithi wa kikuhani. Ndivyo sisi tunavyoitwa warithi wa baraka za Ibrahimu katika Kristo Yesu, tukiungana na malaika na wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne, tukikuinua wewe uliye mtakatifu, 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 na kuzitupa taji zao mbele za kiti chako cha rehema na kiti cha enzi. Umesema mbingu za mbingu ndiko kiliko kiti chako cha enzi, na duniani ndiko uliweka miguu yako. Baba, miguu yako iko mahali hapa, imekanyaga mahali ambako watakatifu wako ambao waliamini jina lako wamesafishwa kwa damu ya mwana kondoo na wakatakasika dhamiri za mioyo yao, ili wafanye kutoa dhabihu za sifa na shukurani zilizojaa unyenyekevu wanapolisikia jina lako na neno lako. Ni katika jina la Yesu wote tuseme amen. Haleluya kanisa. Mwezi wa kufanyaje? Bwana msiwaambie ambao hawakuwepo. Na nyie mnakuwaga na kiherehere. Asiyekuwepo na lake. Mama Yoyo, Mungu akubariki. Ngoja nikubariki, umevaa vizuri, umependeza. Yaani, hebu simama kidogo. Sema hi. Hi, amen. Huyu mama anatengeneza maziwa kama ya Rwanda. Asi watu wa humu wana akili. Haleluya. Kumbe mafundisho yangu watu wanayafanya. Haleluya. Mungu awabariki sana. Hata wewe ambaye sijakuambia lakini kubariki pia. Nakupenda. Mwezi huu ni mwezi wa kufungua malango yako yawe wazi. Sema malango yangu yawe wazi daima. Mataifa wakuasilie, wakuletee utajiri, dhahabu na manemane na uvumba vikujilie kwenye nyumba yako. Baraka za Ibrahimu na baraka zote za juu na za chini zikuasilie, kwa sababu malango yako yako wazi. Wangapi wanasema hiyo sawa? Malango yakiwekwa wazi. Na nilifundisha juu ya ufahamu siku ya Alhamisi. Wengi hawakuelewa hilo somo. Ni gumu sana kwa mtu ambaye uwezo wake wa akili ni mdogo. Sasa nataka nikuambie neno moja la hekima. Utulivu wako ndiko nguvu zako ziliko, na ndiko baraka zako zitakapoingilia mahali ulikotulia. Aya. Sema utulivu wangu ndiko nguvu zangu zilipo.
Ai, hamjaelewa. Sema utulivu wangu wa akili yangu ndiko nguvu zangu ziliko. Wangapi wanasema nitatulia mwaka huu? Tumemaliza kipande cha miezi mitatu na chote tulikuwa na maombi ya vita, lakini kipindi hiki cha mwezi wa 4, wa 5 na wa 6 na wa 7 tunaenda kufungua malango by fire, by force, by power. Lazima malango yafunguke. Wangapi wanasema hiyo sawa? Wangapi wanasema malango yawe wazi, yawe wazi? Ukisoma kitabu cha Isaya 60 tulisoma pale ambao kuwepo kwa taarifa tu, mstari wa 11 anasema malango yako yatakuwa wazi daima. Ngamia wa Midiani, wa Efa, wa wapi watakuja wamebeba dhahabu kwenye migongo yao, watakuwasilia. Wingi wa bahari utakuwasilia. Utajiri wa mataifa utakuwasilia. Hilo ni neno la kinabii la mwezi huu wa 4. Mpaka mwezi wa 7 malango yanafunguliwa tu. Amena. Haleluya. Nataka nianze hivi. Yesu anasema hivi, Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 7. Mimi ndimi mlango wa kondoo. Mwenye Biblia asome hapo. Asome kwa sauti. Fanya haraka, dakika moja tu. Mpe maiki, mpe maiki. Mpe maiki. Ukae hapo hapo. Kakae pale.
Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 7 mpaka wa 8. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hakuwasikia. Mstari wa 9. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Haleluya. Yesu anasema yeye ndiye mlango wa kondoo, na atakayeingia ataokoka, na atakayeingia atatoka pia, na atakapotoka atapata malisho pia. Kwa nani? Kwa Yesu ambaye ndiye mlango. Na tunataka kuzungumzia habari ya malango, sio mlango mmoja. Huu mlango ni maingilio ya vitu vyote, vizuri ama vibaya. Ukienda ule mstari wa 10 anasema mwivi haji ili aibe na kuchinja, bali mimi nalikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Huo mlango ndani yake kuna uzima na utele. Mlango wa mwizi anayeingia, mnyang'anyi anapoingia, kazi yake ni kukujeruhi, ni kukuachia majeraha, ni kukuachia umaskini na ufukara, ni kukuibia vitu vyako na kukuvunja vunja na kukuacha uko taabani au kukuua kabisa. Lakini Yesu alikuja kukomboa vitu vyako, kukomboa uhai wako, kukusababishia uzima na utele.
Mapungufu uliyo nayo yamesababishwa na malango yako yaliyoingiliwa na mwizi. Mwizi kazi yake ni kuua na kuiba. Na leo tutayafunga malango ya wezi, tutayafunga malango ya kuua, tutayafunga malango ya kujeruhi, tutafunga malango ya kukuacha wewe fukara. Tutahakikisha tunayafunga malango yote ambayo yanaingiza mwivi. Mwivi anayeiba ufahamu wako, mwivi anayefunga mali zako, mwivi anayefunga baraka zako, mwivi anayeharibu afya yako, mwivi anayeharibu tumbo la uzao wako, mwivi anayeiba watoto wako, mwivi anayesababisha watoto wako wawe mataira, mazezeta, mashoga. Tutamfunga huyo, tutafungulia Aya. Lazima tufungulie malango ya vitu vizuri. Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni na bisha. Mtu akifungua mlango wake, akisikia sauti, sema nikisikia sauti ya Yesu, nikafungua mlango wangu wa moyo wangu, ataingia ndani yangu, atakaa pamoja na mimi, atakula pamoja. Usihangaike mwenyewe kwa akili zako. Nimesema nguvu zako ndiko, utulivu wako ndiko nguvu zako ziliko. Nataka unipe utulivu, niseme pole pole, alafu twende tukaombe. Leo ni siku ya maombi ya kufungua malango. Tunayasemesha leo malango yako. Leo ni kusema na malango ya watoto, leo ni kusema na malango ya uzao, leo ni kusema na malango ya uchumi, leo ni kusema na malango ya wakati wa muda wako, leo ni kusema na malango ya majira yako, na tutayasemesha. Sema lazima malango yasikie. Zaburi anasema, Zaburi 24 anasema, fungukeni enyi malango, fungukeni enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Nani huyo mfalme wa utukufu? Ni Bwana wa majeshi, ndilo jina lake, anayetaka kuingia ndani yako, kusababisha malango yako yaingize vitu. Mahali alipo mfalme kuna utajiri, mahali alipo mfalme kuna huduma kubwa, mahali aliko mfalme ndiko kuna baraka, mahali alipo mfalme ndiko kuna itifaki inayozingatiwa, inayojaliwa na kila mtu anaheshimiwa, mahali ambako mfalme ameingia. Haleluya. Hebu nisomee kitabu cha Yeremia 1:12. Naliangalia neno Yeremia 1:12.
Yeremia 1:12. Ndipo Bwana akaniambia,
Ndipo Bwana akanambia.
umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Yeremia ameona vema kwa sababu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Na leo Bwana anaenda kulitimiza neno lake kwako ili malango yako yabaki wazi na vitu vikuwasilie. Soma Waamuzi 5:8. Nataka niende tukaombe. Leo hakuna mchezo. Malango yatafunguka. Haleluya. Waamuzi 5:8.
Waamuzi 5:8. Walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni.
Walichagua miungu mipya, ndipo kulipokuwepo na vita malango.
Je, ilionekana ngao au mkuki katika watu 40,000 wa Israeli?
Basi anauliza, je, kulionekana ngao na mikuki katika watu 40,000 katika Israeli walioweza kuzuia vita hivyo malangoni pao?
Ni kwa sababu watu wanapomwacha Mungu wakaanza maneno yao na majungu yao na ujinga wao, pana kuwepo na vita malangoni pao. Unazuia biashara yako, unazuia kazi yako kwa sababu malangoni pako kuna vita. Hivi vita kazi yake ni kudhoofisha hatima yako. Hivi vita kazi yake ni kuharibu hatima yako na destiny yako na kesho yako, future yako. Vita kazi yake ni kuharibu mpango wa Mungu na kusudi la Mungu lisitimie. Ndipo maana Mungu anamwambia Yeremia, naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Leo Mungu atalitimiza neno lake kwa ajili yako, ili malango yako yabaki wazi kama Isaya alivyotabiri kwenye kitabu cha 60. Haleluya. Kuna malango ya muda. Watu wengi hapa hawajui kutumia muda wao. Wanachelewa kuja kwenye ibada. Maana kwenye ibada ndipo pana miadi na Bwana. Tunakutana na Bwana saa 2:30 hapa kwa ajili ya morning glory. Watu wanakuja saa 5, na siku hizi tumebadilisha utaratibu. Watu wameamua kuja saa wanayo. Sasa ngoja nikwambie, lango lako la muda is very important. Kama ujali muda wa Mungu, utachengana na gari la mshahara wako. Wakati mshahara unakuja shuleni unakofundisha, gari linakuja, wewe umeendea pesa benki, watakuambia kadi yako ya mshahara iko shuleni. Utachengana na baraka zako. Time is money. Mungu alipoweka wakati, wakati una kusudi la Mungu. Majira yana mambo yako yaliyobebwa na majira hayo. Kama wewe hutaki kusikia kwamba leo tunatangaza malango yako yako wazi, wewe unaamua kuyafunga hayo malango ya kukuwasilishia baraka, unakuwa kinyume na kile tunachokitoa madhabahuni, unachengana na gari ya mshahara. Watu wengi mmechelewa sana kwa sababu hamzingatii kile ambacho Roho Bwana anasema kwa ajili yenu. Mnataka kile ambacho mnawaza ninyi na maneno ya dunia mnayoyaweka moyoni, baada ya kuyatia moyoni maneno ya uzima yanayosababisha malango yako yawe salama na ulinzi wake usababishwe na yule anayesababisha malango yako ya kuwasilishwa utajiri wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Lango la muda. Mwambie jirani yako unajali muda. Muulize unajali muda. Watu wengi hawajui muda ni nini. Wanafikiri yupo yupo tu, hakuna mtu aliyeko. Na watu wengi wanapenda kuchelewesha. Ngoja niwaambie kwa nini mimi niliamua kufanya kazi peke yangu. Kwa sababu watu wengi wangenichelewesha. Sipendi mtu mimi anicheleweshe kwenye jambo linalohusu Mungu. Watu wanataka wakucheleweshe, mkalie vikao, mjadiliane. Unanipotezea muda na kuachia shati. Taenda bila shati. Muda ni muhimu sana kwenye maisha yako. Watu waliofanikiwa ni watu waliojali muda, na ndio maana zilitengenezwa saa. Mtu mmoja alikosa kwenda scholarship aliyokuwa ameipata kwenda Ulaya miaka ile kabla hata simu hazijakuwepo. Walikuwa wanaishi vibaya na mke wake, hawasalimiani, wanatumiana memo, wanaandikiana pale kwenye drawer ya kitanda. Akamwandikia mke wake, ikifika saa 11 uniamshe niende airport. Na ilipofika saa 11 akaandika, amka uende airport kwenye scholarship. Jamaa likakoroma mpaka saa 12 nashtuka, ninamwambia mke wangu, mbona hujani amsha? Mawasiliano yakaanza. Nataka leo uanze mawasiliano baada ya kufeli. Ukimess up kwenye maisha ndipo utaanza kuchukua hatua. Anza kujali muda. Panga muda wako vizuri kwa ajili ya Mungu. Angalia muda wako, shetani anaukalia. Atakuchelewesha kwenye vitu vidogo vidogo. Wakati unataka kuja kwenye ibada, wageni ndipo wanaingia.
Wakwe. Na wanakuambia huwezi kuacha wakwe kuja kwenye ibada. Huyu mwanamke anadharau sana, anatuacha sisi wakwe. Tayari wamekulia timing. Watu wameliwa timing hapa, wamefeli. Mungu ana wakati wake kwa ajili ya kusema na watoto wake, na ndio maana tumeambiwa kwamba saa 2:30 tuwepo kwenye ibada. Saa 8:30 mtu anaingia saa 10. Yeye ni boss. Kibosi bosi. Kama huwezi kuja saa 8, njoo saa 12 siku ya Ijumaa. Lango la muda. Mwambie jirani yako, chunga lango la muda. Na leo tutalifungua hilo lango la muda, na tutaweka ulinzi kwenye lango la muda, na tutafuta mashtaka yote ya yale uliyokosea kwa sababu ya ule muda ambao hukutumia vizuri. Leo tutafuta mashtaka yote yaliyoko kwenye kitabu cha Wakolosai 2:14-15. Tutayafuta. Uanze upya, sema naanza upya. Hata mimi nilikuwa nachelewa, na waliokuwa wananichelewesha ni ninyi. Nilikuwa na wasubiri, nafikiri tunaenda pamoja, kumbe ninyi hamko pamoja na mimi. Kuna watu hapa wanatamani mawazo yao ndio niyafanyie kazi. I'm sorry. I'm sorry. Mimi ni kitu kingine. Kichwa hiki unachokiona kimejaza vitu vingi. Ungetaka kunisikiliza wewe, ungetoka hapa ulipo. Tunapona hatuponi? Tunapona hatuponi? Paulo, kitabu cha Wakolosai wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Anasema, msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho, huku mkiukomboa wakati, maana nyakati hizi ni nyakati za hatari, zimejaa ufisadi. Ufisadi ni kuwa against, yani kuwa kinyume na kile Mungu anasema. Ufisadi ni kujihesabia haki katika mambo yako unayoyafanya. Baada ya kuja kwenye ibada unaenda msibani. Baada ya kuja kwenye ibada unaenda kuhani misiba. Baada ya kuja kwenye ibada unaenda harusini. Baada ya kutoa sadaka ya ujenzi unachangia harusi milioni 1, milioni 2. Sasa mume si upo. Mimi ili jengo nitawaachiaga ninyi, ni urithi na wajengea. Mtoto wangu atakuja kurithi humo, lakini watoto wenu na vizazi vyenu, kwa sababu mimi najua kukomboa wakati. Mungu amenipa miaka 36 ya huduma mpya nikiwa pale. Hii 36 nitaitumia vizuri, macho yangu yakiwa naona, ninaweza kula nyama vizuri. Timing is very important. Kama wewe hujui timing, Mungu anajali muda wake. Na usipouangalia huo muda utachelewa sana. Ndio maana wengine wamechelewa kuoa hapa. Mwanangu siku ile ninataka kuzungumza habari ya kuoa akakimbia. Muda wa Mungu ukipita utaanza kuomba maombi ya kijinga. Naanza kumwambia Mungu, Baba nipe mke mzuri. How? Mimi nimeoa na miaka 25. Mimi nimelipa mahari mwenyewe. Sikumwambia babangu. God is timing. Mungu anataka ujali muda. Usipoteze muda wako, komboa muda wako. Lango la muda ni muhimu sana. Watu wanapoteza muda, wako kwenye madini hayo, yako kwenye makwaresma, yanadanganywa tu. Hawajui muda wa Mungu unasema nini, nyakati za Mungu zinasema nini juu yao. Nilienda benki juzi, nilikasirika. Nimefika tu, wale mabinti wanaanza kunidaka. Tumsifu Yesu Kristo. Nikawaangalia. Habari za Kwaresima. Nikamwambia achana na mimi bwana. Si mnajua mimi najua mipasho. Achana na mimi kwanza hilo, nikawapiga bomu. Unajua Kwaresima ndio wakati wa kupunguza dhambi ndogo ndogo. Sema how? Nikawaambia msimtapeli Mungu na mapadiri wenu wanaowaambia habari za Kwaresima. Mungu huwezi kumuonga rushwa.
Kama wewe hujalinda ujana wako, siku za ujana wako ulizitumia vibaya, leo umeshazeeka na miaka 70 tunafanya Kwaresima ndio unaondoa dhambi. Wacha kabisa. Unaenda kupakwa majivu eti ndio unatubu, unaungama. Ndio maana manabii wanawauzia madongo. Si wanajua nyie mmeshachelewa. Wanawala vichwa. Kwa sababu hamkujali muda wenu. Mungu aliwapa muda muutumie vizuri, mkakataa. Ngoja mliwe vichwa. Tapigwa mabawa. Mimi hapa kwa mfano ningeanza kuuza maji hapa. Yaani mimi utajiri ambao ningekuwepo sio mtu angenilingana hapa kama. Maana watu wana hela za kununua vitu. Sema nitatunza muda. Sema nitakomboa wakati. Ukiukomboa wakati, kuna vitu vingi ambavyo ulikuwa hujawahi kuviona vitaonekana. Komboa wakati wako sasa. Una miaka 27, msichana anasema mimi bado mdogo. 27. 27 nimeshazaa watoto wawili. Mke wangu ana miaka 27 na watoto hao. Na amesoma mpaka chuo. Na akaajiriwa, nimemtoa kazini. Wewe bado hata shule hujaenda, uko hapo unasubiri miaka 27, unasema bado nasubiri wakati wa Bwana. Umeliwa vichwa. Mwambie jirani yako umeliwa kichwa. Kuna watu hapa ndio wanatafuta kazi, ameshaliwa kichwa. Kwa mfano ukishafikisha miaka 27, wewe umekuisha, wewe shachoka mbaya. Mwanamke miaka 27 hujapata mume, bado unaomba mume. Umeliwa kichwa. Mwambie umeliwa kichwa. Mwambie, umemwambia? Kanuna amekasirika. Leo tutakomboa lango la muda wako. Nataka niseme kuna lango la uchumi. Unajua watu wengi hawajui kila kitu unachokiona kina mlango. Na ndio maana Yesu anatangulia kusema mimi ndimi mlango wa kondoo. Mtu hawezi kuingia kwa Baba pasipokuwa mimi. Maana sisi wote hatuwezi kumjua Mungu mpaka tumjue Yesu. Hatuwezi kumuona Yesu Mungu bila kumuona Yesu. Ninyi hamwezi kumuona Yesu bila kuniona mimi. Kama mnabisha bisha sasa. Mimi ningekufundisha kukuuzia udongo, kukulisha matope na makokoto na kunywesha mafuta na kukanyaga mafuta, ungemuona Mungu wa makokoto. Lakini leo unamuona Mungu wa kweli, Yesu wa kweli live. Utulivu wako ndipo nguvu zako zilipo. Uchumi wako unaweza kukombolewa kama wewe una utulivu wa moyoni. Nilifundisha habari ya ufahamu kwamba utajiri unasababishwa na ufahamu ulionao juu ya uchumi unaoutaka. Mimi nilitaka mwanamke wa aina fulani na nikampata. Sikuomba kama ninyi mnavyoomba maombi ya kufunga, mnatafuta wachumba, watoto. Nilipokutana naye siku ya kwanza nikamsalimia, anatoka kazini, nilikuwa nakaa mtaa huo simjui. Niliposikia sauti nikasikia huyu ndio mke wangu. Sikujali ameokoka hajaokoka. Nikamuuliza unafanya kazi wapi? Akasema Bomani. Aha. Bomani. Ofisi gani? Kwa mkuu wa mkoa. Mhasibu. Aha, okay. Jirani yangu ulikuwepo na fundi seremala Bubu. Sasa nyumba niliyokuwa nakaa kuna workshop pembeni. Nikasema bubu anasema na nani? Ngoja nitoke. Kumbe ni yule niliyemuona siku moja. Nikamuuliza, mama, una shida gani? Nilikuwa natafuta misumari ya kwenda kugonga kwenye mlango kuengesha mabegi yangu.
Nikamwambia bubu, mpe bure. Kwa sababu alikuwa ananielewa mimi. Akampa. Unaishi wapi? Nakaa kule mtaa wa kule, sijawahi kufika mimi wala sikuwa na muda wa kwenda. Bomani. Nilikuwa na kapikipiki ka kampuni. Titi, nikifika nina matraksi yangu na mwaga pale mezani na wagawia, naanzia kwake. Naondoka. Ngoja nikwambie, kile unachokipenda utakichukulia umuhimu. Chenye manufaa utakipa muda wako. Ndio maana muda unaendana na uchumi. Ukiamua kufanya jambo, uhitaji kuomba. Unachotakiwa ni kuchukua hatua kulifanya. Ili mradi umeanza kulisema, umelizungumzia na umemwambia Bwana, tazama maono yangu ni haya. Bwana anafanyia kazi mawazo yako hayo madogo, yanaweza kuzaa vitu vikubwa kwenye maisha yako. Lango la uchumi ni muhimu sana kwa wana wa Mungu. Maana ukiangalia Mungu alikuwa anatembea na matajiri wa kina Ibrahimu, Yakobo, wote walikuwa matajiri. Hakukuwepo fukara aliyeenda na Mungu, hayupo. Kama kuna maskini aliyeenda na Mungu niambie kwenye Biblia. Hawa ni watu ambao walikuwa na uchumi mzuri. Mwangalie Yesu. Mariamu aliyekuwa kahaba alitolewa pepo 7 na Yesu. Mariamu alikuwa maskini. Na kuuliza, Biblia inasema walimgharamia Yesu kwa mali zao na fedha, na Yesu alikuwa na muhasibu. Mind you, kama Yesu alikuwa na muhasibu na waliokuwa na mhudumia walikuwa na fedha, ina maana Mungu ni mchumi, si ndio? Biblia ukiisoma, nyie wengine hamuijui Biblia, 6% ni habari ya fedha na uchumi. 40% kuoa, kuolewa, kilimo na kadhalika. 6% ni uchumi. Kanisa hapa watu wanaomba kwenda mbinguni. Wanaotaka kwenda mbinguni wanyoshe mkono. Sawa. Mzee uchelewi wewe. Hajui na hajawahi kufundishwa. Watu wanazungumza habari ya mbinguni wanafikiri ni vitu rahisi, unaingia tu mbinguni. Kuna gharama hapa. Kuna nini? Utumie gharama kubwa kuipata mbingu, maana Biblia inasema ufalme wa mbinguni utatekwa na wenye nguvu, na wale wenye nguvu ndio wautekao. Nguvu ni nini? Ni utulivu wako wa rohoni, ni uchumi ulio nao uliosababishwa na ufahamu wako juu ya Mungu mwenye uchumi. Hii injili hamjawahi kuisikia. Mliwahi kuisikia injili? Sasa Wapentekoste wachungaji kule wote mahubiri yao, acha dhambi uende mbinguni. Maana yake nini? Ufe wakuzike na mbinguni utoboi. Hapo ulikuwa unaishi kwa manunguniko, mwemezi atupi hela, mimi nikupe hela sadaka. Utatembelea kichwa mwanangu badala ya miguu, au utavaa chupi kichwani. Wako ambao walikuwa wanatumika hapa, wengi si mnawajua? Wangapi wanawajua waliokuwa wanatumika hapa, wachungaji? Kawaangalie walivyo, wanavaa chupi kichwani. Sijawalaani, sijawaloga. Usipojua kukomboa wakati wako, ukautumia vizuri wakati wako, na pia ukajua mwenye uchumi ni Mungu, kwa sababu anapokupa nafasi usipoitumia vizuri, anguko lako ni kubwa. Wengi hapa hawajui hata kutumia muda huu walionao. Ngoja niwaambie, kwa nini mimi nakazana kujenga? Nataka jengo liishe, tufanye mambo mengine ya kuhudumia sasa miili yenu. Hivi tukishamaliza hapa, mmeweka tiles hapa, mmeshaweka na viyoyozi, mmenunua na vyombo vizuri hapa, kila kitu kipo. Hizi sadaka mnazotumia si tunaanza kuwasaidia nyie? Hamjaelewa bado. Hatutawasomeshea watoto? Hamjaelewa bado.
Ningesikia hata makofi basi. Wanashangaa, hivi kweli inawezekana? Haya. Ukijenga msingi mzuri, unatengeneza mazingira mazuri ya baadaye. Watu wengi hawajui kuwekeza kwa Mungu. Wanataka wawekeze kwenye vitu vyao. Ukiwaambia wawekeze kwa Mungu, wanasema baba anataka kutuibia. Kwani nyumba hii si ya kwake? Yesu anazungumza habari ya uwekezaji. Mtu mwenye hekima, mwenye busara anawekeza wapi? Mahali ambako hakuna nondo wala mwivi. Wengine tunawekeza mahali palipo na mwivi na nondo na kutu. Uchumi ni namna ya kuwekeza muda wako, mali zako, nguvu zako, na unatarajia kupokea kutokana na uwekezaji wako. Wengi hamjui kuwekeza. Mimi nimetembea sana kwenye makanisa. Mtu mmoja nilimuuliza, kwa nini unawaambia watu kiwango cha pesa? Akaniambia hivi, usipowaombea watu hawa kwa fedha hawaumii, na ndio maana wanachelewa kupo. Tena mtoto tu akaniambia, baba wewe unatumiaga nguvu nyingi sana na unatumia pesa zako nyingi. Pesa hawa watu wanazo, hawataki kuzitoa, ndio maana wanachelewa kutajirika. Hamjaelewa bado? Hamjaelewa bado? Ayayayaya, hamjaelewa bado. Kwa mfano, ukiambiwa hivi, ukipona 500,000 zinakuhusu, uzilete madhabahuni. Siku ukizitoa utatoka kanisani? Si utakuwa unaona madhabahu ya kweli, nilitoa mpaka 500,000. Kitu kinachokuuma. Ndio maana wawekezaji ung'ang'ania hata kama wanapopata hasara, kwa sababu waliwekeza mitaji mikubwa, waliwekeza muda wao. Kwa hivyo unapotoa kitu kikubwa kikakuuma, imani ulionayo kutokana na kile ulichokitoa, maana sadaka si inasema na inaambatana na moyo wako ulikopanda, tayari unashangaa muujiza pap. Ndio maana watu wengine utasikia wanatoa ushuhuda wa miujiza mikubwa. Hivi vishuhuda sijui nilikuwa nauma miguu, hiyo sio ushuhuda. Unasimama hapa unasema jamani, nimepata miracle money, sasa hivi naenda kujenga hoteli. Tunasema pa pa pa. Tuambie habari za ugali, sina ugali, sina chakula, nikalala njaa, jirani yangu akaniletea ugali. What for? Mavi. Chakula si mavi tu. Wangapi hapa sasa wanataka watajirike? Wanasema sasa tunataka kutajirika, tujaribu habari za Mungu huyu ambaye alimbariki Ibrahimu mpaka akasema mchanga wa baharini na nyota za mbinguni na utajiri kama Suleimani ambaye unafikiri Suleimani kwa nini Mungu alimpa? Moyo wake wa kupenda. Kimpenda Mungu. Na ndio maana Mungu akamjalia kuwa na wanawake 1000. Wewe unaweza ukawaoa. Mmoja tu anakugaragaza, unakimbia. Wengi hapa wanashindwa kuoa, wanaogopa kwa sababu vichwa vyao vimefungwa. Nilikuwa naongea na askofu mmoja, alikuwa na mtoto. Askofu, mke wake alikuwa anatoaga mimba za kufoji. Mwaka wa 61 ananitafuta, baba, nakutafuta, nataka redio. Sasa redio umepata? Nikamuuliza na mtoto? Akasema sina. Miaka 61. Sasa redio nataka ya nini? Na mimi nataka niwe na ubiri. Nikasema unamhubiria nani? Una mtoto eh. Unataka nikutendee muujiza wa nini mimi? Saizi ana mtoto na amemjengea mwanamke gorofa. Nimempa binti yangu wa dada yangu mimi. Ana mtoto na amejenga gorofa. Alikuwa hajawahi kujenga nyumba. Alichelewa. Kisa aliona mwanamke mzuri. Na mwanamke yule hakumwambia kama alishatolewa kizazi. Kaja kumwambia juzi tu. Unakufa bila mtoto hapo, unasubiri nini?
God is timing. Muda wa Mungu ukipita, unapitwa na wakati. Unakuja kuzaa una miaka 61, 62. Wanawake tunaambia wazae watoto wengi. Unajua ukiwa kwenye ndoa, totoa mama, totoa. Hamjaelewa? Hakuna uzazi wa mpango. Kikiingia unaachia goli. Kikiingia achia goli. Anasema utukufu wa mfalme ni wingi wa watu walio. Wewe una watoto unasema tajiri. Hata kama ungekuwa na mamilioni 100 yako pale, wewe ni maskini wa kutupwa. Sisi kwetu anaita ntabwa. Ntabwa. Unakufa fukara. Yaani hapa sasa hivi nakwambia hivi, Mungu akikubariki akikupa kasichana, piga magoli. Zaa inavyowezekana. Au mwanamke anakula vidonge vya majira, pumbafu. Nyie na wasagaji na mashoga sawa tu. Zaa. Neno la Mungu linasema zaeni mkaongezeke. Nakula vidonge vya majira, unachomwa sindano, unaweka vijiti sijui kwenye mkono. Wakati umri ukipita huwezi kumpata mtoto. Haleluya. Uchumi ni wingi wa watu. Ni jinsi mmejenga kwa sababu ni wengi. Kawaulize wachungaji wenye washirika 10. Jana sijui nilikuwa na nani? Nilikuwa na mchungaji wangu yule wa Dar es Salaam yule mwenye kanisa alianzia kule Katoro. Alikuja hapa, alikuwa hajawahi kufika. Sasa wakati tunaenda Shinyanga kwenye huduma, mchungaji mmoja alianza uchungaji mimi kabla sijawa mchungaji, anaitwa Meja, yuko Shinyanga, yuko pale Chalinze, ni Mmasai. Kanisa lake lina miaka karibu 30. Miaka 30, sio karibu, ni 30. Kwa sababu ameanza huduma mimi bado. Ana washirika 50 na watoto. Anasema ukichanganya na watoto ndio tunafika 50. Nikamwambia Meja, njoo upate mafunuo kwangu. Na nimemchorea ramani, nikamjengea jengo mpaka kwenye linta. Nilimpeleka Paulo akaenda kuwatengenezea makenchi matano. Toka wametengeneza makenchi matano, ananiomba mimi nimchangie makenchi mawili ili wahamie. Nikamwambia umechelewa sana mwanangu, utakufa kabla ya wakati wako. Watu 50 zaidi ya miaka 30. Mimi hapa nimeanza 15 mwezi wa 10, kanisa likajaa na watu bado wanaendelea, na wengine hawajaja leo. Unajua hapa wanakuja kwa interval. Unayemuona leo Jumapili haji, wanakuja we, na jioni watakuja wengine, na Alhamisi wanakuja wengine, na Ijumaa wanakuja wengine. Mtu mwenye kizazi ambaye anaachilia tumbo lake lizae ndiye Mungu anampa uchumi. Huwezi kupata uchumi ukiwa peke yako. Palipo na wingi wa watu ndipo palipo na maongezeko. Palipo na maongezeko ndipo palipo na uzalishaji, na palipo na uzalishaji ndipo palipo na wingi wa uchumi. Familia za Kisukuma, mzee mwenye watoto 20, 40 na wajukuu 100, akipeleka jeshi lake shambani, wiki wameshamaliza kupanda majaruba, kupanda maharage, kupanda mahindi, ng'ombe wanaenda kuchungwa na maziwa watu wanakunywa. Kuna njaa pale kwenye familia hiyo? Mko tuwili tu kama jicho moja la mwemezi. Afadhali la kwangu linaona usiku mpaka mita 100 ngapi naendesha gari. Haleluya. Wangapi wanasema mwaka huu malango ya uzazi yatafunguliwa? Ndio uchumi. Uchumi ni watu. Angalia China.
Ina watu bilioni ngapi sasa? Karibu 2 inakaribia. Ndio wa kwanza duniani kuwa watu wengi. Mahala ambako viwanda vya mashati, magari, viatu vinatoka. Angalia Tanzania, tuko 60 sasa hivi. Tunaomba. Kaja mama yule wa Marekani, tunaomba. Sijui ameenda nani, tunaomba. Uchache wako ndio ufinyu wako wa ufahamu wako. Ukiwa na watoto wengi wakalia ndani, utakimbia kwenda kutafuta kazi. Ukiwa peke yako, mtu akikupa 5,000 unasema inatosha. Unaingia kwa mama ntilie, unakula muhogo, unakula nini, unarudi nyumbani unanyampa tu. Lakini vitoto vinalia, akili itaingia wewe, akili itaingia. Muone Katonda hapa ana matoto mengi, anavyokimbia kimbia, anashinda anaongea usiku kucha. Kwa nini? Matoto yakilia mule ndani, baba ulali. Uchumi unasababishwa na ule uhitaji wa mali unazozitaka kuzimiliki na namna unavyoweza kuzigawanya kuwalisha wale walioko nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Leo lango la uzazi litafunguliwa ili uchumi wako ufunguliwe. Ukiweza kufunguka tumbo, maana yake utafunguliwa na uchumi wako. Soma pale kitabu cha Isaya, anasema na wingi wa bahari utakuwasilia. Bahari ni watu, ndio maana ya uchumi. Ngamia wa Midiani na Efa watakuja na dhahabu, wamebeba udi na manemane, wanamletea nani? Mahali ambako kuna watu, maana yake zinahitajika hizo dhahabu. Sema hiyo sawa. Sema hiyo sawa. Unalima ya nusu eka. Unajua sisi tuko wachache, nusu eka inatutosha. Baada ya kulima eka 5, zile 4 unauza, unajenga nyumba nzuri ya choma. Akili ndogo, ufahamu mdogo uliofungwa. Tutaliombea. Wamo humu, wameshazeeka, wanaimba na vipara, hata mke hana, hata mtoto wa kusingiziwa hamna. Si bora hata ungempiga mimba mtoto wa mtu. Mimi nimetoa ruhusa. Pumbafu. Walitaka kuanza kushangilia, nitakubonda. Uchumi uko katika ulimwengu wa roho. Tutaufungulia huo uchumi wako. Tutafungulia lango la muda wako unaosababisha uchumi wako. Hata kuoa, ndoa, lango la ndoa ni uchumi. Mimi sijigambi wala sijivuni. Nilikuwa mchakalikaji. Miaka 22 nishanunua kiwanja, nishajenga. Mi wanangu mpaka leo hawajui hata kiwanja kiko wapi. Ukiwasema wanasema baba anatusema, wacha nikuseme akili ingie, pumbafu. Nilitafuta pesa mimi, nikalipa mahali mimi, na hata nilipopata ajali bado niling'ang'ana, nikasema nitaoa huyo huyo, hata kama wanasema ana mkosi. Hana mkosi, alikuwa shetani anataka kufunga lango langu la uchumi. Ukipata mke tayari umepata uchumi. Anayeangalia mali zangu Dar es Salaam nani? Si mke wangu sasa hivi. Ningekuwa sina mke nani? Sasa hivi ningekaa hapa kila wakati nakaa naenda kuangalia viduka si nini, wala sina shida navyo mimi. Hata senti 5 sichukuagi sasa, kwa taarifa yako. Si vikodi kodi vya nyumba za mke wangu, tumia. Aya ya ya ya. Uwe na pesa bwana, sikuzoee bwana. Acha akili ndogo. Nasubiri kwenda mbingu, naenda mbingu gani wewe? Hey, heshima. Biblia inasema stahili heshima, heshima. Hofu, hofu. Unazo, watu wanakuheshimu kwa sababu ya vile ulivyofanya. Wanaangalia huyu mtu amefanya kazi, na wakisoma usia wako wanasema kweli huyu mtu alikuwa mtu mzuri.
Mengine hapa yanakuja yanadanganya watoto wa watu, oh, mimi nitakuoa, nitatoa mahari. Likifika kule linakosa hela hata shilingi 100,000 linashindwa kutoa. Linasema, oh, najua mimi nyumbani wamesema. Nyumbani anayeoa ni mama yako. Watoto hapa wakoje, akili zao ziko miguuni au umeziacha chooni? Ukifika wakati wa kuoa, oa. Si niliwaambia Sadara yule mwalimu, mimi ndio nilimpa nyumba na kitanda na godoro. Hata akija atasema. Ulipofika wakati akasema, baba nimezeeka, ndugu zangu watanicheka Waislamu. Alikuwa Muislamu. Nikampa chumba, kitanda, godoro na vyombo. Ila sana ananiheshimu. Na wewe kama umeshindwa, njoo takupa godoro la futi 2. Kaanzie maisha. Nyie mkugeuka, kila mtakuwa mnageuka kwa zamu. Nakana na mambwa mwitu tu humu ndani. Nachezea watoto wa watu, mnawasemesha, oh nitakuoa, unamkalisha hapa, kumbe angepata mwanaume tajiri akamuoa akala maisha, unamchelewesha, unamchelewesha. Wamo humu. Unauliza kwa nini? Huyu hapa tulimpa mke, kamshinda. Anataka kuongea tu. Diwani mtarajiwa. Tulimpa binti mzuri, kashindwa hata kumlisha, mwanamke kakimbia. Ukimsema, oh baba anatusema nitaondoka, nenda. Unaniongezea nini mimi? Mnashindwa kufanya kazi, mnashinda mnapiga majungu tu. Unaenda kwenye vikao vya kahawa, vikao vya mpira. We timu ya Simba, Yanga, si Manchester. Wewe tafuta pesa umulishe mke wako, achana na ujinga. Hata wachungaji unawakuta amevaa jezi ya Simba. Oh, leo tumefungwa. Nikasema wewe acha upumbavu. Hivi watu wamekuaje? Hata humu wamo humu vijana walikuwa hapa. Kwenye mipira wamo, kanisani hawaji. Wakiumwa, baba muombe mke wangu, mtoto amepata sijui nini. Mipira mtakula mipira nyie. Fanya kazi. Fanya. Mke utamuoa umlishe maviatu yako hayo na manazi yako na miwa hayo. Yanashindwa kukaa na wake. Lipo lipo tu. Lango la ndoa ni muhimu sana. Na ukioa usimnunulie mke wako debe la dagaa. Vichome au vitupe kule ukavimwaga. Akiuliza dagaa unasema ameibiwa, basi mkomeshe. Anakugeuza umekuwa wewe mbwa. Wewe ni mbwa wa Kiswahili anayekula dagaa. Tafuta pesa mlishe mke wako. Mke wako akiwa mzuri anakuombea. Baraka zinatokana na wake zetu wanaotuombea. Mimi mke wangu anaweza akanisema vibaya, wewe subutu yako. Juzi Katonda ameenda amenunua gauni huyu na kitenge kizuri. Mama akapika chakula akaniambia, hey, yani una watoto wazuri, nimenunuliwa kitenge kipya na gauni, utafikiri kama ananijua mimi umbo langu. Kuzaa si kuzuri huko. Leo mke wangu anaweza akasema vibaya. Haleluya. Lango la muda, lango la uchumi, lango la ndoa. Ndoa ndio inasababisha uzao. Utampata mtoto nje ya ndoa, sawa, ilikuwa bahati mbaya, lakini mkiwa kwenye ndoa pale, namna ya kuwatunza, kuwalea, japo watoto wenyewe wanatutoroka tu. Unawalea vizuri, kumbe wanakuja kuwa mabogasi. Wewe unafikiri unasomesha. Mimi leo ningekuwa nazaa mtoto wangu aishie la 12. 12 nampeleka VETA, nimemaliza.